Mtoro TV.
Mwenyezi Mungu ameshajua kila dakika na sekunde utakazozipitia katika jumla ya masiku utakayoishi. Baada ya masiku 500 utaumwa. Baada ya masiku 20,000 utasumbuliwa na ugonjwa wa sukari. Baada ya masiku 25,000 utapigwa stroke, utakuwa ndio mwisho wako wa maisha. Vyote hivi tayari Mwenyezi Mungu ameshaviseti. Kilichopo hivi sasa ni ile ibda, Mwenyezi Mungu kuvidhihirisha vile alivyovitambua, alivyoviandaa katika maisha yetu. Ikifika ile siku ambayo amekuandalia au amekukadiria upatwe na ajali, ile siku ikifika, pap, utagongwa na gari. Kama ulikuwa katika treni itapinduka, kama alipanga hivyo yatakukuta hayo. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza, la yarfa'u alqadara illa ad-du'a. Hii mipango yote aliyoipanga Mwenyezi Mungu katika maisha yetu yote, hakuna kinachoweza kubadili isipokuwa dua. Ukikaa ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anabadili baadhi ya matukio ya maisha yako. Baadhi ya matukio ya maisha yako Mwenyezi Mungu anayabadili. Sasa Imamu Nawawi kwa kuwa anajua utaratibu na maisha ya mwanadamu, anajua mfumo wa maisha yetu kwa ujumla, kwamba mwanadamu ni mtu mwenye kujisahau sahau, akatengenezea mlango huu akauita fadlu da'awat, fadhila, ubora, nafasi ya dua katika maisha yetu, ili tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi na dua, tumlilie yeye Subhanahu wa Ta'ala afanye mabadiliko katika baadhi ya yale ambayo aliyakadiria kabla ya kuzaliwa kwetu. Kwa hiyo ni jukumu letu kila wakati, una wajibu wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe nacho uwe huna, uwe mzima uwe mgonjwa, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala dua na umuombe akupitishe salama katika mtiririko wetu huu wa haya maisha yetu ya kidunia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukumbushe na azijaze imani zetu na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu tukimuomba hatotuacha wala hatotutupa mkono. Leo tunaisoma hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim na Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhima, katika riwaya inayopokewa na Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعوذوا بالله من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. متفق عليه. وفي رواية قال سفيان: أشك أني زدت واحدة منها. Riwaya hii ambayo inapokewa na Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, mmoja wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye jina lake halisi anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dausi al-Yamani. Jina lake anaitwa Abdurrahman, mtoto wa Sakhri, ambaye anatoka katika kabila la Dausi. Kabila hili linapatikana katika nchi ya Yemen, katika miji ya Hadhramaut kule. Abu Huraira ni katika jumla ya masahaba waliopokea hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min mukthiri riwaya, ni katika miongoni mwa masahaba waliopokea hadithi nyingi za Bwana Mtume, pamoja na kwamba ameishi yeye na Mtume miaka michache sana. Amesilimu mwaka wa 7 wa vita ya Khaibara, mwaka wa 7 toka kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuja Madina, mwaka wa 7.
Mwaka wa 11 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa. Kwa hiyo kipindi alichoishi Abu Huraira na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakizidi miaka 4, lakini ndiye ambaye amepokea hadithi nyingi kuliko akina Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu ambao wameishi na Mtume kabla Mtume hajapewa utume. Sawa sawa, eh? Na hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, anampa amtakaye. Tusishawishike na vile vihoja vinavyotolewa na Mashia, inaingia akilini hii. Huyu kaishi na Mtume miaka 4, Ali kaishi na Mtume miaka zaidi ya 30, alafu huyu apokee hadithi nyingi kuliko Ali. Inawezekana, inawezekana tu, inawezekana. Baba yako alokuzaa akawa maskini, kisha wewe mtoto ukaja ukawa tajiri. Ina maana baba yako mjinga, alikuwa mzembe? Ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mengine wala hayahitaji nguvu nyingi. Mtu akiwa anasema namna hiyo, muulize wewe na babako elimu zenu zikoje? Atakwambia babangu mimi hata kusoma alhamdu hajui. Sasa mbona umempita kwenye kusoma? Na yeye kaja siku nyingi hapa duniani, mwenyeji zaidi hapa duniani kuliko wewe. Sasa kuishi kwingi duniani hakuna maana utakuwa umepata vingi vya kidunia kabisa, haina maana hiyo, si katika mali wala katika ilmu. Ni fadhila tu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anatuhadithia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume alimwambia aombe mambo haya matano, amuombe Mwenyezi Mungu amkinge na mambo matano. Jambo la kwanza kama alivyosema Mtume, ta'awadhu billah, takeni hifadhi, takeni ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, min jahdil bala, kutokana na ukubwa wa majanga. Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unikinge na ukubwa wa majanga, majanga yale makubwa makubwa, ya Rabbi uninusuru nayo. Majanga makubwa yako mengi, hatuwezi kuyadhibiti, kama ambavyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wenyewe pia hawameshindwa kuyadhibiti kwa kuyataja baadhi. Abdallah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu akasema, jahdil bala an takthura iyaluka wa taqillu nafaqatuka, au kathratul iyal ma'a qillati an-nafaqa, yani unakuwa na familia kubwa alafu kipato chako kidogo. Sasa hii ni katika moja ya majanga makubwa. Hii ni kauli ya Abdallah ibn Umar kwamba kathratul iyal wa qillatur rizq, wana familia kubwa tena kipato chako kidogo. Kuna siku mmoja katika maustadhi wetu wa madrasa, maustadhi wenzetu hawa rafiki yangu kipenzi kabisa, au katika watu wenye hali ngumu duniani hapa hasa Tanzania ni ustadhi wa madrasa. Wallahi unaweza ukasema sidhani kama kuna mtu mwingine anapitia maisha magumu kama ustadhi wa madrasa. Huyo bwana siku hiyo tunapishana njiani, mimi nimesimama kanipita. Unajua kwamba rafiki yangu hasa kipenzi, zaidi ya miaka 4 tumelala kitanda hiki kimoja, tunasoma pamoja hapa kwa Sheikh Walidi, tunatoka Kijitonyama tunakuja kusoma hapa kwa Sheikh Walidi mwaka 92 93. Kanipita vup, namshika Sheikh, vipi? Alivyogeuka akaanza kulia, machozi yanamtoka. Namuuliza vipi? Namshika hivi mkono unatetemeka hivi, mbona moto? Sheikh, unaumwa? Anasema naumwa.
Kaambia ndo kinakufanya hii hali ndo mpaka unalia Sheikh? Anasema a, mimi naumwa, mtoto anaumwa, nimerudi nyumbani mke wangu anaumwa, alafu sina shilingi moja na hawajala. Huyo ndo mwalimu wa madrasa mwenyewe kipindi hiko. Sasa anayeniambia pia hoi 96 hiyo ni mwaka 96. Sasa anasema wala sijui hapa mimi, unaenda wapi? Anasema wala sijui ninapoelekea. Alafu mvua inanyesha sasa. Bwana, twende tukapiga hodi kwa mtu mmoja, tukatoka tukaenda kwa Muislamu mmoja. Yule bwana alivyomuona tu akaingiza mkono wake mfukoni akampa chochote, akaenda kununua dawa akajitibu pamoja na kula nyumbani kwake. Hiyo ndo hali za walimu wa madrasa. Ingawa watu wetu hawajui hilo. Watu wetu hawajui hilo, kwa maana ya Waislamu hawatambui hiyo hali ya mwalimu wa madrasa kabisa. Watu wanaweza kupanga bajeti zao, lakini ile ya mwalimu wa madrasa mtihani mkubwa sana.
Hii ni Mtoro TV.